Jana siri ilikuwa ni nini hasa? Nini ambacho ulijiahidi mwenyewe kabla ya mchezo?
Nafikiri mechi haikuwa rahisi, mechi ilikuwa kubwa. Kwanza ni maandalizi, pia ni kuweza kuwa tu na umakini, kwa sababu mchezo kama ule ulikuwa mchezo mkubwa, timu kubwa. Kwa hiyo wachezaji tumeandaliwa vizuri kisaikolojia, pia kimazoezi, tulikuwa tupo vizuri timamu.
Kibu Denis, tuambie mlikuwa kwenye hali gani wakati ambao mnajua mnaenda kucheza Algeria ugenini, tena kwenye big crowd kama ile, mlikuwa kwenye hali gani kama wachezaji?
Pressure ilikuwepo, lakini ile pressure ilitusaidia sisi kuweza kufanya vizuri na kujituma kwa 100%. Pia wachezaji wote tulikuwepo na utayari, niseme tulikuwepo na utayari wa kufanya kitu kikubwa kama kile mlichokishuhudia wenyewe.
Baada ya sasa.
Kibu, ilikuwaje moment ile ya baada ya tumefanikiwa kufuzu? Manake tumecheza, tulienda na game plan kwa maana tuzuie ili tuweze kupata alama moja na Mungu akatubariki tumeweza kufanya hivyo. Ilikuwaje moment hiyo kuhakikisha kwamba mnatekeleza ile nani wenu?
Moment iliyokuwepo ni kwamba ndo kama ulivyosema kwamba kwenda kutekeleza kile tulichoambiwa, kwamba ilikuwa ni maelekezo na tulicheza kwa maelekezo pamoja na juhudi binafsi kuweza kujituma wachezaji sisi kama wachezaji kwenye pichi. Kwa hiyo kilichotokea ndo kile mlichokiona wenyewe kwamba tumefight, tumepambana tukaweza kupata pointi moja na kuqualify.
Ndio timu yetu sasa hivi imejaa vijana wengi sana, nyinyi wakina vijana wengi wakina Dickson Job, Miroshi, Novatus Dismas. Unaonaje kikosi chetu?
Vijana ndio taifa la kesho na vijana siku zote ndio wanabeba taifa. Kwa hiyo vijana tunaonyesha kwamba tunaweza na tunapambana kuifikisha mbali zaidi taifa letu.
Ndio, kwenye mitandao ya kijamii bwana Kibu, jana watu wamekuposti sana. Wamesema waliokuwa na kuzi yake wanapaswa kuombe msamaha. Wewe una kitu gani unachowaambia wale watu waliokubeza na sasa wanakusifia na wamekuposti sana?
Mi nashukuru kwa kila kitu. Sina zaidi ya kushukuru kwa kila kitu. Asante.
Sasa wewe poa poa master.